Leo ni siku nzuri tukiwa kwenye viungu vya mwisho kabisa vya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shilole kama kawaida yake kupitia Shishi Foundation huwa siku zote anakuwa karibu na jamii yake, na mara kadhaa tumeona akifutulisha watoto. Kama unakumbuka mwaka jana tulikuwa naye karibu kabisa, tulienda Morogoro, tulienda sehemu nyingine pia somewhere karibu na kama unaelekea Bagamoyo, na alifuturisha vizuri kabisa. Sasa leo yuko kwenye kiwanja cha nyumbani hapa karibu na Shishi Food kwenye uwanja wa Bora hapa, karibu kabisa na ofisini kwake anafuturisha watoto, na hii ni Shishi Foundation Iftar Gala. Ni kitu fulani ambacho unaweza ukakichukulia ni cha kawaida kabisa, lakini trust me, hivi vitu ndo vitu ambavyo watu wengi wanapata baraka kupitia hivi. Shilole amekuwa na mwendelezo mzuri wa mambo haya, na of course hapa namuona Shishi pembeni yangu akiwa anapanga panga mizigo, naweza nikamfuata ili tupige naye story. Tuko kwenye Iftar Gala ya Shishi Food, Shishi Foundation.
Mmetoa nini?
Ninaye huyo hapa, dada yangu Kwema, hongera sana.
Bado tunaendelea. Kwema vipi? Asante.
Napenda consistency inavyoendelea. Mwaka jana tulikuwa wote, tulienda Morogoro, tukaenda sehemu nyingine.
Maki hapa leta. Shusha sabuni hapa eh.
Leo tena tuko kwenye kiwanja cha nyumbani kabisa. Niambie Shishi, kizuri unachokifurahia kwenye kufanya hivi.
Yaani nina furaha kwa sababu naona bwana nafurahia tu yani, unajua ninapokuwa nipo karibu na watoto wangu najisikia raha, najisikia furaha. Yani naona kama yani nimefika mwisho, yani furaha yangu iko kileleni. Ndio ninavyofikia, yani nasikia raha, amani ya moyo. That unaona napenda sana watu, napenda mimi.
Nakumbuka.
Yani something like that.
Okay. Nakumbuka mwaka jana tulienda sehemu nyingine karibu na
Nani Maki, zote zipange hapa.
Bagamoyo kule, tukaja tukaenda Morogoro.
Tulienda Bagamoyo, mpaka na Morogoro, yes.
Yeah. Ehe. Mwaka huu viungo vya mwishoni kabisa umeamua kuja kufuturisha watoto hapa.
Mwaka jana.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kabisa kucheza kwenye uwanja wa nyumbani?
Unajua sio tu kucheza uwanja wa nyumbani, nimekusanya vituo zaidi ya 10 kuvileta vile sehemu moja.
Sehemu moja, okay.
Kuna vituo cha kwanza wanatoka Vingunguti, wengine wanatoka Vigamboni, wengine wanatoka Temeke, wengine wanatoka Tegeta, yani tumeangalia watu wenye uhitaji kweli. Hapo utaona masuperstar. Hapo utaona watu tunawahudumia watoto. Kwa hiyo tunataka kuwapa watu ambacho wanahitaji kweli. Si umenielewa mama? That's why niko na watoto wangu hapa wadogo wadogo wote, wataniombea dua mama yao ni mambo yaende kuwa mazuri.
Mashallah, mashallah.
Lakini pamoja na yote tunarudisha kwa jamii. Tunapambana mwaka mzima. Lakini mimi sio tu kwa sababu ya Ramadhani, najitahidi sana hata pasipo Ramadhani huwa nafanya vitu hivi ili mambo yote yakae vizuri.
Oh yeah. Nakumbuka wakati tumeenda Bagamoyo kule kupitia Shishi Foundation ulisema kuna namna fulani utasaidia kile kituo. Unaendelea kusaidia kile?
Tulishanunua kiwanja, yes.
Oh, that's nice.
Yeah, tumenunua kiwanja kwa sababu pale kwa napanga. Kwa hiyo tumenunua kiwanja, mambo yanaenda, tutaenda kupa hatua, tutarudi tukapaone tena. Mimi napenda kwa vitendo, yes.
Imekuwaje? Okay. Leo naona sabuni ni nyingi, nakumbuka
Vitu ni vingi.
ulipewa Wasafi Soap wewe.
WhatsApp ziko zinakuja, wameniambia wako njiani.
Zinakuja?
Yes.
Na wewe ni balozi?
Mimi ni familia. Yaani sio lazima uwe balozi, mimi ni familia. Mimi tayari ni balozi wa Wasafi Soap. Niko hapa na Wasafi Soap zinakuja hapa. Jamani, yani mimi natamani kuona muda unafika watoto wangu wafuturu. Unaona kule buffet, hebu blaza ukimaliza nenda kachukua kataweza za buffet.
Wafuturu ya on time.
Watoto wangu natakiwa kula vizuri, wa enjoy.
Nataka uambie watu ambao wanakuaga na maneno mtandaoni, Shishi hivi, masuperstar wakifuturisha hivi, chochote ambacho unaweza kuambia hawa watu.
Kwamba Shishi hivi ndio nini yani?
Kwamba yani kwamba hawa wanafanya kwa fashion, hawa wanafanya kwa showbiz na nini na nini. Wewe hapo neno lako.
Mimi kwa mimi hapa ninachokifanya, mimi am not a showbiz. Mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuwapa ukumbusho wengine.
Mashallah.
Siku hazijaisha wanaweza wakafanya. Unajua kuna watu paka dakika hii wakiona hii clip wanaweza wakakumbuka, ala, natakiwa nifanye. Tunafanya ukumbusho. Mimi sifanyi kwamba nataka fulani anione mimi labda na wema sana, hapana, lakini tunafanya ukumbusho kukumbushana kwamba kuna hawa viumbe, ile ile hela ulipeleka sehemu fulani, hebu wakumbuke hawa japo kidogo, kwa sababu nao wanahitaji faraja. Kwa hiyo mimi nataka kusema kupitia video hii, mtu atakayeona ana nguo, anataka kupata nguo za, anataka familia yake imeshapata nguo za sikukuu na mang'ombe wamechinja mambuzi, alete kwangu mimi na vituo na vijua na wapelekea mpaka pale na wenyewe wakafurahie.
Utaratibu ukoje mtu akufikie wewe alete hiyo misaada?
Utaratibu ni kwamba tuna Shishi Foundation ambao kama unaiona nadhani tumezindua mwaka jana.
Mara kadhaa, yeah.
Kwa hiyo anakuja, namba ziko pale, tuna email yetu iko pale Instagram, namba za simu zipo, na ikiwezekana anakuja ofisini kabisa.
Pale Shishi Food.
Yes.
Okay. Na kwa asiyefahamu Shishi Foundation inahusika na nini na nini hapa?
Leo ndo nitakuelezea sasa vizuri kwa sababu umeniwahi. Tutakuwa tuna maneno ya kuzungumza kwa sababu saizi bado, ila tutakuelezea kwa sababu gani Shishi Foundation ipo, inafanya nini na itafanya nini.
Inafanya nini na Neno lako zuri kwa watoto wako wazuri unaowafuturisha.
Nawapenda watoto wangu wako hapa. Mungu awali, kwanza nawaombea afya njema, Mwenyezi Mungu aondolee maradhi inshallah, na kila kitu kitaenda sawa. Niko nao hapa leo kufurahia. Yes.
Kila la heri. Leo ni siku nzuri tukiwa kwenye viungu vya mwisho kabisa vya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shilole kama kawaida yake kupitia Shishi Foundation huwa siku zote anakuwa karibu na jamii yake, na mara kadhaa tumeona akifutulisha watoto. Kama unakumbuka mwaka jana tulikuwa naye karibu kabisa, tulienda Morogoro, tulienda sehemu nyingine pia somewhere karibu na kama unaelekea Bagamoyo, na alifuturisha vizuri kabisa. Sasa leo yuko kwenye kiwanja cha nyumbani hapa karibu na Shishi Food kwenye uwanja wa Bora hapa, karibu kabisa na ofisini kwake anafuturisha watoto, na hii ni Shishi Foundation Iftar Gala. Ni kitu fulani ambacho unaweza ukakichukulia ni cha kawaida kabisa, lakini trust me, hivi vitu ndo vitu ambavyo watu wengi wanapata baraka kupitia hivi. Shilole amekuwa na mwendelezo mzuri wa mambo haya, na of course hapa namuona Shishi pembeni yangu akiwa anapanga panga mizigo, naweza nikamfuata ili tupige naye story. Tuko kwenye Iftar Gala ya Shishi Food, Shishi Foundation.
Mmetoa nini?
Ninaye huyo hapa dada yangu.
Bado tunaendelea.
Kwema, hongera sana.
Kwema vipi? Asante.
Napenda consistency inavyoendelea. Mwaka jana tulikuwa wote, tulienda Morogoro, tukaenda sehemu nyingine, leo tena tuko kwenye kiwanja cha nyumbani kabisa.
Maki hapa leta. Shusha sabuni hapa eh.
Niambie Shishi, kizuri unachokifurahia kwenye kufanya hivi.
Yaani nina furaha kwa sababu naona bwana nafurahia tu, yani unajua ninapokuwa nipo karibu na watoto wangu najisikia raha, najisikia furaha. Yani naona kama yani nimefika mwisho, yani furaha yangu iko kileleni. Ndio ninavyofikia, yani nasikia raha, amani ya moyo. That unaona napenda sana watu, napenda mimi, yani something like that.
Nakumbuka. Okay. Okay. Nakumbuka mwaka jana tulienda sehemu nyingine karibu na
Nani Maki, zote zipange hapa.
tulienda karibu na Bagamoyo kule, tukaja tukaenda Morogoro.
Tulienda Bagamoyo, mpaka na Morogoro, yes.
Yeah. Ehe. Mwaka huu viungo vya mwishoni kabisa umeamua kuja kufuturisha watoto hapa.
Mwaka jana.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kabisa kucheza kwenye uwanja wa nyumbani?
Unajua sio tu kucheza uwanja wa nyumbani, nimekusanya vituo zaidi ya 10 kuvileta sivyo sehemu moja.
Sehemu moja, okay.
Kuna vituo cha kwanza wanatoka Vingunguti, wengine wanatoka Vigamboni, wengine wanatoka Temeke, wengine wanatoka Tegeta, yani tumeangalia watu wenye uhitaji kweli. Hapo utaona masuperstar. Hapo utaona watu tunawahudumia watoto. Kwa hiyo tunataka kuwapa watu ambacho wanahitaji kweli. Si umenielewa mama? That's why niko na watoto wangu hapa wadogo wadogo wote, wataniombea dua mama yao ni mambo yaende kuwa mazuri.
Mashallah, mashallah.
Lakini pamoja na yote tunarudisha kwa jamii.